Majibu mabaya. Walizoea wala kusema huyu mwanamke ndio aliyekimbia mume wake, nenda ukarudi. Tangazo, rudi. Tangazo, rudi. Tangazo, rudi. Hakuna kuvunja ndoa. Hakuna kukimbia mwanaume. Hakuna kukimbia majaribu. Hakuna kukimbia matatizo. Hata kama uchumi unalegalega, fanya kazi mwanamke, jifunge kibwete, ufanye kazi huku unaomba, Mungu atabadilisha uchumi. Si Biblia inasema Mungu atatubariki mjini, atatubariki na mashambani. Halafu atabariki kila tukalotia mikono kulifanya. Ili mradi usiwe mtegezi. Usiwe mwanamke unayetegea. Huna habari na watoto wamekula nini, wanavaa nini, wamelalaje, wameenda, yani wewe uko bize. Hapana. Lazima tubadilishe mambo. Tukubali kubadilika. Tukubali kwa wanawake bora. Sio bora mwanamke, hapana. Yaani mwanamke ufae kwenye kila mzani. Ukiweka kwenye kuhudumia uko sawa. Ukiweka kwenye kulea uko sawa. Ukiweka kwenye ndoa yako uko sawa. Ukiweka kwenye kufanya kazi uko sawa. Yaani kila eneo utakapokuwepo watu waone ufahari wa wewe kuwepo, waone baraka za wewe kuwepo, waone baraka za kwamba hapa yuko mwanamke aliye na msimamo, aliye na muonekano mzuri, mwanamke aliye bora ambaye watu watajifunza kwake. Sasa kama wewe unayakoroga, watajifunza nini? Lile ni mama lile. Lile ni mama lile. Msiende hata kuomba ushauri. Hapana. Huyo mwanamke unayetafutwa, ukitoka kidogo nyumbani, waone pengo kubwa, wakukumbuke, wakutamani, wakutafute, hata kama ni kanisani, wakutamani, waone mama fulani, bwana hayupo hapa, maana tumepungukiwa. Yaani uwepo wako, kuonekana kwako kulipe. Yaani kuonekana kwako mwanamke. Haleluya. Mwanamke wa msaada. Mwanamke wa msaada. Na ukiwekwa eneo mambo yaende vizuri. Acha kusomeka kwa ushuhuda mbaya. Acha kusomeka kwa tabia mbaya. Acha kusomeka kwa kuonekana vibaya. Kama kuna waongo kanisani, wanajua tu kwenye lile genge mama fulani hakosekani. Kama kuna wambea kwenye lile genge mama fulani na yeye yumo. Toka huko. Onekana kwenye magrupu mazuri. Onekana kwa wacha Mungu. Onekana kwa wanawake walio na huduma. Onekana kwa wanawake walio bora kwenye ndoa zao. Onekana kwa wanawake wanaotoa huduma vizuri nyumbani. Onekana kwa wanawake, mwanamke ambaye anatoa faraja. Muonekano wa mwanamke. Leo watu wanaonekana vya ajabu ajabu. Mwingine ukuta anasomeka kwenye watoro wasiokuja ibadani na mama fulani yumo. Mama fulani kwenye watoro, kwenye wavivu wa kuja ibadani na yeye yumo. Mama fulani kwenye wale wakwepaji wa maombi na yeye yumo. Mama fulani kwenye lile grupu lile la wachonganishi na yeye. Toka huko. Nakwambia toka huko. Uwe mwanamke bora. Uwe mwanamke bora. Mwanamke bora. Jamani nasema tu wanawake bora. Leo unakuta wanaume wanalia majumbani. Hawasemi, wanalia. Nasema hawasemi, wanalia. Watoto wanalia. Kuna wake, sijui kama dakika zinatosha, lakini kuna wanawake fulani ambao hawakushughulika na lolote. Labda nitakutajia baadhi Mfano mke wa Ayubu. Mke wa Ayubu tutamsoma kidogo, lakini nasema mke wa Eli. Mke wa Eli, huyu mwanamke hakushughulika na lolote, ndio maana hajaandikwa hata kwenye Biblia. Lakini sisi ambao Mungu ametupa neema, tumepata wokovu, tumejazwa Roho Mtakatifu, tumepewa Biblia, andika historia kwenye familia yako, andika historia, watu wajifunze, watoto wajifunze, wajukuu wajifunze, wajifunze kwako. Waseme bibi yetu yuko hivi, mama yetu yuko hivi. Jamani hivi, weka historia nzuri, weka historia nzuri, tengeneza mambo yakae vizuri. Uvivu uvivu marufuku. Ugolikipa, kuachika, kuvunja ndoa, kumtenga baba ndani. Mbona hamuongei kwa sauti? Wengine walishaka watenga. Analala chumba kingine na huyu naye analala chumba kingine, ni kukute. Anakimbilia kwenda kulala na vijukuu. Au anajaza vijukuu, sasa ndio vinalala tu huko ndani, huko ndani mpaka baba anakimbia chumbani. Maana alikojolewa mkojo na watoto, sasa anaanzisha ligi lingine. Watengee chumba, walale vizuri, sio kwamba tunawakataa, walale vizuri, wale vizuri, wakae vizuri. Weka mambo vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Muonekano wako unaonekanaje? Mwingine kwa wachafu? Kwa wachafu? Hapana. Useme hivyo. Yaani tusiwe wanawake wa kuvunja ushuhuda. Kuna watu wengine wanabaki kusema, jamani nina changamoto, niko hapa. Njoo nione, tutashauriana. Tutaombeana. Mungu ameniita kulia na wanaolia, kuomboleza na wanaoomboleza. Niko tayari kuomba na wewe hata kama niko mbali. Na ninamuona Mungu anasaidia watu, anafanya mambo makubwa. Usiniogope kama simba, hapana. Mimi nilikataa uongozi wa kujiweka juu kiasi kwamba watu wasikufikie. Kwani tukiongea ndio umenidharau? Kama ni heshima iko pale pale. Hata kama ukinidharau bado Mungu heshima ameiandaa mahala pengine. Kwani shida iko wapi? Kuongea na kiongozi sio kwamba umemdharau, hapana. Bado mtu kama anadharau ataionyesha tu dharau kwa matendo. Lakini tutashauriana. Leo watu wanavunja ndoa. Leo wanawake wanakuwa kero nyumbani. Hataki kumsikiliza huyo baba. Yaani anakuta akishauriwa hivi na yeye ameenda hivi, akifanya hivi na yeye ameenda hivi, akiambiwa hivi anakwazika wiki nzima. Kanuna. Akinuna na mambo mengine yamenuna. Huyu baba anakula ugali, anashiba. Anaishije? Ni malaika? Abe? Ni malaika? Umenuna tu. Unalima uso usiokuwa na matuta kichwani, usoni, usiokuwa na mazao. Unaweka matuta matuta, umepanda nini? Maharage. Umenuna tu, umevuta midomo. Mama fulani, Bwana asifiwe. Amina. Unamnunia nani? Unamnunia nani? Na wengine ni wagomvi, ni kelele. Yaani ni kelele, ni kelele. Wewe mimi wanashangaa. Biblia ikasema heri kukaa katika pembe ya dari kuliko kukaa katika nyumba pana pamoja na mwanamke mchokozi, mgomvi, mchokozi.
Yaani huyu baba anaruhusiwa apande kwenye dari, kwenye kona, aende aishi, aache sofa ndani. Leo wanaume wanakimbia ndoa zao, wanakimbia kabisa, anatimua. Unaweza kumfanya akawa anarudi hata saa 4 usiku, angalau kukuta umechoka, lakini akifika tu na penyewe amesalimiwa, saa hizi ndio unakuja, ulikuwa wapi? Na ugali uliopikwa saa 12 umepoa. Kwa nini usimpikie ka chakula ka moto? Wala tusiwe kama mke wa Ayubu. Uliniambia najiongeza sasa, sijajua nafidia dakika ngapi, lakini ngoja nizungumze kidogo halafu tuache muda turuhusu ratiba zingine. Nafundisha humu na donoa donoa kidogo kidogo, lakini pata kitabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala tusiwe kama mke wa Ayubu. Katika kitabu cha Ayubu sura ya 2 mstari wa 8 mpaka ule wa 10.
8 anasema.
Lakini ngoja kidogo. Wanawake, nimezungumza kwamba kumtendea mema, kufanya kazi. Unanisikia? Sifa zinamfanya mwanamke aonekane, muonekano. Anawapa watu wa nyumbani mwake chakula. Uangalia shamba analinunua. Unaona, anawasaidia maskini, vitu kama hivyo na mambo mengi tu yanamfanya mwanamke aonekane kwenye mtandao. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tuepuke uvunjaji wa wingu kubwa la uvunjikaji wa ndoa, wingu kubwa la malezi mabaya ya watoto. Tuepuke uchafu. Amen. Kuoga ni lazima. Nasema kuoga ni lazima. Jioni kuoga ni lazima. Kuosha meno ni lazima. Sio ombi. Ni nini? Mwambie mwenzako kuoga jioni ni lazima. Na mwingine anakuambia anasikia baridi, si uchemshe. Chemsha yatoke ubaridi. Halafu fanye nini? Halafu fanye nini? Kuna watu wamenuna, hao ndio hawataki kuoga. Hebu mwangalie jirani yako, akiwa amenuna tu ujue ni yeye. Amecheka eh? Ili asionekane kwenye mtandao. Jamani, uchafu ni pepo. Watu wanatembea wanatoa harufu. Unajua sijui niseme au niache tu. Kuna viungo vingine Mungu ametupa ni vizuri sana. Tena Biblia inasema vinaheshimiwa sana. Lakini hivyo viungo visipotunzwa vinatunza uchafu sana. Na hakuna cha mwanaume wala mwanamke. Kuna wengine anaweza kusema, kwa sababu mimi ni mwanaume, kwani mimi ni mwanamke? Ndugu, ukashinda tu umeoga asubuhi, halafu shika tu huku, halafu weka hapa, majibu yatatoka yatakwambia jinsi ulivyo. Kwani nayo ni siri? Nazungumza tu kwa hekima. Umeoga asubuhi, ifike tu jioni, unani hii hivi, halafu uweke pua tu hivi. Halafu sasa pengine ndio na mwenzako unaweka hivi, halafu harufu inayotoka tu hapa inamtosha. Jamani, muwe mnaoga eti. Jamani, muwe mnaoga eti. Wewe unaoga eti. Nasema wewe unaoga. Ni muhimu sana muonekano wetu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unaosha meno. Unanielewa?
Unapaka mafuta yanayonukia. Unanielewa mwanamke? Unaonekana vizuri ili muonekano wako uwe safi. Kuna wengine wana tabia za kuoga anapoenda sokoni, ndio anaoga. Akiwa nyumbani haogi. Huko sokoni unamuogea nani? Kama unapulizia perfume unaenda sokoni, oga na jioni upulizie perfume. Nasema upulizie perfume. Unaweza ukapaka hata na kapoda basi kukata zile harufu zingine. Wewe maana leo wengine wanakimbia nyumba kwa sababu ya uchafu. Unakuta muonekano wa huyu mwanamke ni mchafu. Viungo Mungu alivyotupa tuvitunze, visafishwe. Lakini nilikushauri, kuna watu wana tabia ya kuoga maji ya moto. Usitumie maji ya moto. Tumezoea ukijifungua kanda na maji ya moto. Aha. Usijichome, kwani hiyo ni nyama ya kuchoma? Huo ni mwili. Ni mwili Mungu ametupa, sio nyama ya kuchoma kwamba itaharibika. Hapana, oga na maji ya baridi au na maji ya uvuguvugu, tena ule wa mbali ndio unaruhusiwa kuosha mwili laini. Unapozungumza mwili laini unanielewa. Lakini pia usioge na sabuni. Sabuni kwa juu juu. Sawa? Kwa juu juu. Nashukuru Mungu kwamba ukisimama hivi unaweza ukaoga tu ukapaka sabuni uchafu ukatoa, kaepusha kutoa harufu. Lakini ndani mle usipake sabuni, au utafute sabuni maalum, au utafute sabuni za watoto basi. Bwana asifiwe. Tuyaache hayo, kukiwa na swali utaniuliza. Wala tusiwe kama mke wa Ayubu. Hebu tusome Ayubu sura ya pili.
8 anasema,
Sura ya pili mstari wa 8 mpaka wa 10 na dakika chache hapo.
naye akashika kigae
Cha kujikunia.
akaketi majivuni. Ndipo mkewe akamwambia,
Ngoja, ndipo nani? Ndipo nani? Ehe.
je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako?
Ehe.
Umkufuru Mungu ukafe.
Ehe.
Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo.
Ehe. Ehe.
Je, tupate mema mkononi mwa Mungu, nasi tusipate na mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Akashika kigae. Mwanaume yuko kwenye mapito, yuko kwenye changamoto. Jamani, mapito ya maisha si yapo? Ayubu alikuwa tajiri akawa maskini. Alikuwa na watumwa. Huyu mama amezoea kila kazi anafanyiwa, lakini ikafikia hatua majaribu yakaruhusiwa. Bado haikuishia hapo, na majipu. Na wanatheolojia wanasema majaribu ya Ayubu yalidumu takriban miaka 8. Sasa akiwa yuko kwenye majaribu, anamwendea mume wake badala amtie moyo. Naomba Mungu aponye vinywa vyetu, tuwe wanawake watia moyo. Tuwe wanawake watia moyo. Leo wanawake wengi wanahusika sana kwenye vurugu, hata kwenye makanisa. Wanahusika hata kwenye vurugu, hata kwenye familia. Naomba tuwe wanawake watia moyo. Jitoe kwenye vurugu hizo, acha. Kwanza hazikusaidii chochote, halafu zinakupotezea muda. Huyu mwanamke Akamwendea mume wake akamwambia, wakati mwanaume anajikuna, kulikuwa majipu yale ya kuwasha, yanawasha huku yanauma. Akaenda akakaa kwenye majivu, akashika kigae chungu kilichovunjika, akaanza kujikuna. Badala huyu mama amtie moyo, akaenda akamwambia, je, hata sasa washikamana na utimilifu wako? Umkufuru Mungu ukafe. Anamtakia mume wake kufa ili abaki mjane. Badala mtie moyo, jifunze kumtia mume wako moyo anapokuwa anapitia changamoto. Jifunze kutia moyo washirika wanapopitia changamoto. Jifunze kutia moyo watoto wako wanapopitia changamoto. Usiwe na maneno ya uchochezi, usiwe na maneno ya kuongezea kumuumiza. Kwa hiyo huyu mwanamke anamtakia mume wake akosane na Mungu, afe, abaki mjane. Huyo si mke mwema, wala muonekano wake si muonekano mzuri. Yuko kwenye lile kundi la wanawake wapumbavu. Maana katika ulimwengu huu tuna makundi mawili, kuna mwanamke mwenye busara na kuna mwanamke mpumbavu. Mwenye busara anajenga, mpumbavu anabomoa. Sasa je, nikuulize swali, wewe uko kwenye kundi gani? Utasema ni vizuri kusema kweli, kwani tunadanganyana hapo wakati Mungu anatuona. Wakati Biblia inasema huyu muonekano wa mwanamke mwema, moyo wa mume wake unamwamini. Lazima tuaminike. Jenga kuaminika. Uongo uongo hapana. Kumdanganya kwenye simu hapana. Kwa hiyo mwanaume yuko kwenye mapito, anamuongezea majeraha. Unaona? Anaenda kumjeruhi kabisa. Muonekano wa huyu mwanamke mwema, mwanamke mpumbavu, majibu yake ni mabaya. Kwa hiyo ukikutana mwanamke yote ana majibu mabaya, ujue huyu yuko kwenye kundi. Maana makundi ni mangapi nimekwambia? Kundi la wenye busara na kundi la wapumbavu. Kwa hiyo ni juu yako uamue uko wapi. Lakini turudi tufanye vizuri, kuanzia kwenye ndoa, kuanzia kwenye familia. Ndio maana nimesisitiza kununua, ununue hata mwongozo, kwa sababu umezungumza mambo ya familia, umezungumza mambo ya kanisa. Siingii sana huko kwenye mwongozo, labda nitakuja nielekeze mambo machache baadaye. Unaona, kwa sababu kuna mwalimu tayari alianza hilo somo. Lakini kwenye wenye busara na wapumbavu unaonekanaje? Muonekano wangu na wako unaweza ukalitukuza jina la Kristo, au unaweza ukalitukanisha jina la Kristo. Unaweza ukaleta ushuhuda mwema au ukaleta ushuhuda mbaya. Huyu mwanamke anasema umkufuru Mungu ukafe. Mwanaume yuko kwenye mapito, badala mtie moyo, anaenda kumwongezea maumivu, anaenda kumwongezea majeraha. Anajua yuko kwenye mapito, uchumi bado unalegalega, anakwenda kuomba nguo ya gharama kubwa. Huyu mwanamke ni mchokozi. Kwa hiyo muonekano wa mwanamke mwema, au amejaa nguvu za Mungu, ana hofu ya Mungu, Ni mtu ambaye anatunza siri, ni mtu ambaye ni mwema na tabia zake zinalipa, hana majungu, hana mwenendo mbaya, hana matendo mabaya. Ni mwanamke aliyejaa utii na unyenyekevu. Amejaa utii na unyenyekevu, mwenendo wake unawavutia watu.
Maisha yake ni ushuhuda unaosomeka vizuri kwa wanaomuona, anakubalika. Mfano mzuri nikupe. Siku nani hii Daudi anakutana na Abigaili. Andika tu Samueli wa kwanza sura ya 25 kuanzia mstari wa pili utasoma. Hatutasoma, muda umeshaniishia. Tunaona wakati ule Daudi ametuma watu kuomba msaada kwa Nabali, akawatukana. Huyu mwanamke akasimama katika nafasi kuokoa jahazi. Mwanamke simama kwenye nafasi kuleta wokovu. Kwa mfano, unaweza kukuta saa nyingine una kipato kako, karo ya watoto imekosekana, ada imekosekana, usiweke hela kibindoni. Toa hiyo hela ikalipie ada ya watoto. Usimame mahali palipobomoka. Wakati mwingine hakuna mboga nyumbani, mwanamke umebana kahela, toa hela mboga ikanunuliwe familia ile. Na wajua wanawake, anaweza akaficha hela hapo akakwambia hana kabisa, hana, kumbe na 10,000 mahali. Toa 5,000 inunue mboga watu wale. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiwe kwenye majungu, hata ndani ya makanisa tusilete vurugu. Usiingie kwenye vita isiyo yako. Ndio maana tunasoma hata Agano la Kale wanawake walikuwa hawaendi vitani. Naomba nimalizie tu hili, muda umeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mwanamke aliyejaa ushuhuda, kuonekana kwa mwanamke huyu kuna fuatilia hizi sifa ambazo nimezieleza kifupi kifupi, lakini ukichukua kitabu utaona. Ndio maana hata vijana wangefuatilia wakaangalia, angalia utumishi, angalia huyu mwanamke anamvunja moyo mume wake. Tusiwe wavunja moyo na wachokozi, tusiwe na kelele, tusiingize vurugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiingize nini? Vurugu ndani ya kanisa, ndani ya familia, ndani ya nyumba zetu. Kuonekana kwetu kuwe faraja, kuwe baraka. Amen. Amen. Tuchukue hatua za mabadiliko. Mahali ambapo tunapungua, tumsihi Mungu atusaidie. Amani iwe kwetu. Amani iwe kwetu. Badilisha ukurasa. Watu walikuwa wanakusema vibaya, sasa uanze kutengeneza ukurasa. Usomeke vizuri. Amen. Magenge yaliyo kinyume hatumo. Amen. Miongoni mwa wavurugaji hatumo. Jitoe. Unanisikia mpendwa? Unajua huwa tunabadilishwa baada ya kuisikia Injili. Tukipokea mafundisho, hata kama kuna mahali ulikuwa umekosea, mwambie Bwana nisamehe. Na ukishaomba msamaha, badilika. Acha. Halo? Acha. Amen. Amen. Ili wababa waishi vizuri, ili familia zikae vizuri, ili watoto wakae vizuri, Ili mji tunapotoka ukae vizuri, ili na sisi turelax moyoni, tupumzike. Usipende kukaa na mamizigo na mastresi.
Sasa leo unakuta watu pengine wameishi miaka mingi, sasa leo na watu wameshazaa na watoto ndio wanachukua kuachana. Hivi una akili au hazimo? Eh? Eti zimo au hazimo? Zimo au hazimo? Watu mmezeeka, hutegemei kuchumbiwa tena. Hivi una akili kweli? Huku hivi pameshasoma saa 12. Wakati unaolewa palikuwa saa 6. Ndio pameshasoma saa 11:30. Halafu amenichosha, amenichosha. Kesho utamkumbuka. Afadhali tu uende utengeneze sasa hivi, mwambie Bwana, naomba tusameheane. Kwanza nisamehe mimi. Nisamehe. Sawa mpendwa? Mrudi mmalizie maisha. Unanielewa? Mwambie mwenzako hakuna kuachika. Mwambie hakuna kuachika. Hakuna kuvunja ndoa. Hakuna kumkimbia mpaka kieleweke. Naomba tusimame. Unajua wengine wako kwenye mawazo, akinichezea, akinichezea nitaenda kwetu. Subiri na wewe. Akinichezea mimi asinibabaishe. Akinichezea nitarudi kwetu. Hivi unakujua kwenu? Unajua kwenu? Wangapi wanajua kwao? Wangapi wanajua kwenu ni wapi mama? Nyumbani kwako ndio kwenu. Kwao na mwanamke ni kwenye ubavu wa mume wake. Katika, kama sisahau, usipoliona hilo andiko hapo niulize. Ayubu 41 mstari wa 10 kama sisahau. Biblia inasema hivi, e binti Yerusalemu, uwasahau watu wa nyumbani kwenu. Kule huwa tunaenda kusalimia tu tunatoka. Unanisikia? Kwao na mwanamke ni kwenye ubavu wa mume wake. Biblia inasema akamlaza Adamu usingizi mzito, akachomoa ubavu akautengeneza mwanamke. Ndio maana nakwambia, hey, wewe vipi? Ndio maana nakwambia hivi, hakuna kutoka kwa sababu kwenu ni kwenye ubavu wa mume wako. Hata akikufukuza usiondoke. Toka nenda, toka nenda, kusanya watoto. Mwambie baba, tengeneza koti nirudi kwetu ili niingie hapo. Kwani ulienda na watoto? Si ulienda mwenyewe? Kwako ni kwenye ubavu wa mume wako. Kule Mungu alitumia tu kazaliwa, lakini hapo maana wewe ni nyama katika nyama za mtu na ni ubavu katika ubavu wa mtu. Mwambie narudi kwetu, tengeneza koti niingie, unifiche humo. Unaenda kwenu wapi wakati ulitoka kwenye ubavu wa mume wako? Rudi hapo hapo, mwambie tengeneza koti nikae. Kabisa. Ni nyama katika nyama yake na mifupa katika mifupa yake. Sasa niende wapi hivyo? Watu mmezeeshana hivyo, amekukongoroa watoto watano wote, leo unaenda utakuwa mgeni wa nani? Sura yenyewe imeanza kukongoroka, unaenda wapi? Kwa maanaye mwambie sitoki, nenda, siendi. Lakini ubadilike, sio uendi huku unamchokoza. Amani iwe kwako. Inua mikono yako tunapokwenda mbele za Bwana. Hebu sema maneno haya: E Yesu, mawazo niliyokuwa nayo ya kutoka, ya kuachika, Bwana natubu, nisamehe, nisaidie, nitulie, nirudi kwangu, tukae kwa amani kama mpango wako ulivyo. E Yesu, nisaidie, muonekano wangu uwe mzuri, ukupe wewe sifa na utukufu katika jina la Yesu. Basi jiombee, weka mkono wako mmoja kifuani, weka na mmoja uinue. Naona watu wanakuja kupiga magoti. Mungu ana makusudi. Yawezekana na wewe ulikuwa una mawazo Unaishi njia panda kwamba mimi nitatoka, basi nikuite nikuombe hapa kwa dakika chache. Kama unahitaji maombi, una changamoto labda hata nyumba yako ndivyo sivyo, inakuwa hivyo, hebu kwa dakika chache, hebu tuombe pamoja na wewe, tuombe pamoja na wewe, na mawazo hayo uliyokuwa nayo, hebu msihi Mungu akusaidie. Hebu msihi viongozi, naomba tuje tufanye huduma hapa mara moja. Mungu awasaidie watu wake. Ninajua changamoto zipo zinaliza watu na hauwezi mwenyewe kwa akili zako mwenyewe. Nimeandaa masomo lakini ghafla nimebadilishiwa ujumbe. Mungu akanibadilishia ujumbe, na mimi huwa niko tayari kufanya vile Mungu analotaka. Wengine wapite huko mbele. Huwa niko tayari kufanya vile Mungu analolitaka. Na wakati mwingine mtu anakuta ni shetani. Wakati mwingine watu wanapita kwenye changamoto, maumivu makali, wana uchungu. Ninajua yawezekana una manyanyaso. Shetani ametumia njia hiyo kukunyanyasa mpaka ukaona jawabu labda ni kuachika, ukaona labda jawabu ni kuachana. Lakini nataka nikwambie kuachana sio jawabu wala sio mpango wa Mungu kabisa. Mungu anao uwezo wa kutenda yale ambayo ameyakusudia. Mungu anao uwezo. Na ninajua wakati mwingine wanawake wanakuwa na uchungu rohoni kwa sababu ya yale majeraha, anaishi ndani ya moyo wake kwa maumivu makali, anaumia, analia, ana uchungu, mwisho utapata pressure bure, mwisho utapata maumivu. Hebu Mungu akusaidie. Na ninajua mpo wengine mmetelekezwa, mwanaume hakujali, pengine mwanaume ameshakamata na mwanamke mwingine, pengine ulisababisha, au yawezekana ni hila za shetani. Katika hayo yote, Mungu anao uwezo wa kukusaidia. Hebu mimina moyo wako mbele za Bwana, hebu jiachie mbele za Bwana, liitie jina la Bwana wa majeshi. Mungu yuko tayari kukusaidia. Wachungaji karibuni, wachungaji, twende mbele za Bwana wanawake. Najua wengine mna uchungu moyoni sana, kuna majeraha. Hebu Mungu atibu majeraha ya moyo wako. Msihi Mungu akupe roho ya kuachilia. Msihi Mungu akupe roho ya kusamehe. Msihi Mungu, haijalishi ni nini. Mungu ametuleta ili aweze kutuponya. Haijalishi una majeraha kiasi gani ndani yako. Haijalishi una maumivu kiasi gani. Haijalishi una mapito kiasi gani. Watumishi wa Mungu, naomba tuombee watu. Haijalishi, lakini mpe mizigo yako Yesu. Mkabidhi njia zako Kristo. Raba kokota saka. Yeye ana uwezo wa kukusaidia. Ana uwezo wa kumaliza tatizo lako. Ana uwezo Mungu wetu, Baba yetu. Ana uwezo mwingi wa huruma. Ana uwezo Mungu wetu. Analituma neno lake liweze kutuponya. Yeye anafanya kazi na neno lake. Yawezekana huna ndoa, ombea ndoa za watoto wako, ombea ndoa za wajukuu zako, ombea ndoa zao, ombea, ombea, ombea. Mimina moyo wako mbele za Bwana, ombea ndoa zao, ombea nyumba.
Saidia katika jina la Yesu Kristo mwenye nguvu na uweza wote na mamlaka. Naleta wanawake hawa mikononi mwako. Yawezekana wewe huna ndoa, lakini watoto wako wana ndoa, waombee. Wajukuu zako wana ndoa, waombee. Kwa jina la Yesu aliye hai, mwenye nguvu na uweza na mamlaka, wewe ni Baba yetu, wewe ni Mungu. Tunakuja machoni pako e Mfalme, naleta kundi hili lote machoni pako. Tunaleta nyumba zetu mbele zako, tunaleta ndoa zetu mbele zako, tunaleta mioyo yetu mbele zako, tunaleta mawazo yetu machoni pako, tunaleta mioyo yetu iliyojaa uchungu, mioyo iliyojaa majeraha, mioyo iliyojaa maumivu. Kristo Yesu wa rehema, rakakakakakasika, kwa jina la Yesu aliye hai, Mungu mwema, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza na mamlaka, Mungu uliyetukuka Jehova Raba kokota saka, katika jina la Yesu aliye hai, wewe ni Baba, wewe ni Mungu, wewe ni mfalme wa amani. Naomba uponyaji wako, piteni mpaka huku muombee watu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu nguvu yako Baba ikapenye ndani ya kila moja, nguvu yako Bwana, uweza wako Jehova ukageuze mioyo, hata ndoa zilizokuwa zinalengalenga kwa sababu ya maudhi, kwa sababu ya kutengwa, wengine wana majeraha kwa sababu ya kutelekezwa, wengine wana maumivu makali ndani ya mioyo yao. E Yesu mwana wa Mungu, e Yesu Kristo wa rehema, rakakakakasaka ripokotasaka rabakota rika kakakasika kaka orabori kaikata saka orabori pipata soka ka, katika jina la Yesu aliye hai, mwenye nguvu na uweza wote, Jehova, ingilia kati Bwana, ulete amani. Ingilia kati Bwana, ulete uponyaji. Ingilia kati Jehova, maana unasema katika kitabu Bwana, katika kitabu cha Malaki unakuchukia kuachana. Yesu mwana wa Mungu uliye hai, wewe Bwana wa majeshi, mfalme, wewe Bwana mwenye nguvu na uweza, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, unachukia kuachana. Kuna watu wameachana katika roho, kuna watu wameachana katika mioyo, kuna watu wameachana kimawazo, kuna watu wameachana kimatendo, kuna watu wameachana kutengana, kuna watu wameachana. Yesu, unajua nyumba zetu, tusamehe. Yesu mwana wa Mungu uliye hai, rakakakakakaka hori papa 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 sakarikaka ora baba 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 rabakakata sakakakarika hondarawaikataskaiko rabaka, katika jina la Yesu aliye hai. Baba, angalia uchungu wa kila mwanamke, angalia maumivu aliyonayo kila mwanamke, angalia Jehova horaboskipai aikataskoka ori papapapoposakakaka, katika jina la Yesu aliye hai, mwenye nguvu na uweza wote, Bwana mwenye mamlaka yote, Kristo wa rehema, Jehova, hebu Roho Mtakatifu ingilia kati kwa jina la Yesu aliye hai. Roho za matengano, roho za matengano, roho za matengano, kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni Bwana. Fanya operation yako. Maroho ya kuachana, maroho ya uharibifu, maroho ya manyanyaso, roho za uchungu tunazing'oa kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu, kwa kuwa imeandikwa, kila pando usilolipanda wewe Bwana litang'olewa. Hivyo ninang'oa kwa damu ya Yesu aliye hai, nang'oa, nang'oa, nang'oa katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba Roho Mtakatifu akaingilie kati, mfalme Bwana, kuunganisha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, asante. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye uweza,